Karibu mtazamaji katika makala ya wiki hii, kipindi cha Mazingira Yetu. Leo tupo manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, tukitembelea kiwanda cha kuzalisha mbolea aina ya mboji kwa kutumia taka. Kiwanda hiki kimepunguza kwa kiasi kikubwa utupwaji ovyo wa taka zinazooza kwenye masoko na maeneo mengine, kwani magari maalum ya kuzoa taka hupita masokoni na kukusanya taka hizo na kuzipeleka kiwandani hapo. Kiwanda hicho kipo Mabwepande na kina uwezo mkubwa wa kubadili taka kuwa mbolea na malighafi nyinginezo.
Leo tuko hapa Mabwepande Compost Plant. Huu ni mradi wa kuchakata taka na kuzigeuza kuwa mbolea mboji. Utaona tunaanza kukusanya taka za masokoni. Tunazisafirisha kutoka masokoni na kuja kuzileta hapa kwa ajili ya kuzalisha mbolea mboji. Hatua ya kwanza tunapima kwenye mzani ili kujua tumeingiza kiasi gani. Tunaziweka sehemu ya mwanzo, sehemu ya kupokelea baada ya kutoka kwenye mzani. Pale tunaziweka ili tuweze kufikisha kiasi tunachokihitaji. Ikifika tani 80 mpaka 120 tunatengeneza pile. Alafu inapita hii mashine ya kijani compost tana kwa ajili ya kugeuza za chini kuja juu, za juu kuja chini ili ziweze kuoza, kwa sababu hakuna hatua nyingine tunayoifanya zaidi ya kuziacha zenyewe zioze, kwa sababu ni mbolea ambazo tunategemea kuzalisha mbolea ya asili. Kwa hiyo hatuhitaji kuweka kemikali ya aina yoyote, ni yenyewe tu taka za kutoka masokoni zinaoza. Mwisho wa siku tunapata mbolea. Toka siku ya kwanza tunapoweka hilo rundo kwa maana ya pile, inachukua miezi 3 mpaka 4 kulingana na hali ya hewa, na hapo tayari inakuwa imekuwa mbolea ya kutosha. Utaona soko ni kubwa kwa sababu watu wameielewa hii mbolea, haina kemikali. Kwa hiyo tunapata wateja wengi. Kwanza ni wakazi wa Dar es Salaam, baadhi wanaoenda kuzalisha mboga mboga, lakini hata watu kutoka mikoani, kwa mfano Tanga, wanaolima maparachichi Njombe na Mbeya, nao wanakuja hapa kwa ajili ya hii mbolea. Lakini kwa kufanya hivi tunapata faida kubwa sana, kwa sababu kwanza tumeongeza ajira. Kuna vijana wameajiriwa hapa karibia 25. Kuna ambao wako kiwandani, lakini kuna wale ambao wako kwenye masoko kuhakikisha taka zinazotoka sokoni zinakuwa ni zile tu za kuoza na si vinginevyo, kwa sababu lazima tufanye sorting, tuchambue kule zinakozalishwa. Tukishaleta hapa kiwandani, tunaendelea kufanya sorting, kutoa ule uchafu ambao utakuwa au kutolewa kule ambao ni kidogo, lakini ili uweze kupata mbolea iliyo safi lazima kufanya sorting.
Taka huwa zinapelekwa katika kiwanda hicho na kupangwa katika madaraja tofauti tofauti, kuanzia zikiwa mbichi, yaani zilizotoka masokoni, na kisha kuwekwa kwenye eneo maalum kwa ajili ya kukaushwa. Taka ni mali, waweza kusema hivyo, kwani watu wengi hawajui umuhimu wa kuhifadhi taka kwa matumizi mengine na badala yake huzimwaga ovyo.
Ukiacha ajira kwa vijana wetu, lakini pia faida kubwa zaidi ni kwamba unapoacha taka Oza kutoka masokoni na ukaenda kuzitupa kule Pugu Kinyamwezi, wakati zinaoza zinazalisha hewa ukaa, methane ambayo inakwenda kuharibu utando, ozone layer, na kusababisha madhara makubwa, mabadiliko ya tabia nchi na kadhalika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunakuwa tumechepusha ile hewa ukaa ambayo tungeenda kuizalisha kama tungeenda kuzitupa kule Mabwepande. Hiyo ni faida nyingine ya kiwanda hiki. Lakini faida ya tatu, tunafanya mji wetu unakuwa msafi kwa maana ya masoko yetu ambako taka zinazalishwa. Ukienda sasa hivi utakuta masoko ni masafi kwa sababu taka sasa tuna badala ya kuzipeleka kule Pugu Kinyamwezi ambako ni mbali, tunazileta huku na kuzibadilisha na kuzalisha mbolea mboji. Faida nyingine ni tunaokoa gharama za udhibiti taka. Gharama kubwa za udhibiti taka ziko kwenye kusafirisha kutoka zinakozalishwa na kule zinakokwenda kutupwa. Kwa hiyo utaona badala ya kuzipeleka kule Pugu Kinyamwezi ambako ni kilomita zaidi ya 110 kwenda na kurudi, sisi tunazileta huku Mabwepande na kuzalisha mbolea mboji. Kwa hiyo utaona kwa kuwa na hiki kiwanda tuna faida kubwa sana, kwa sababu hatuendi kuzitupa kule Pugu Kinyamwezi, badala yake tunazileta huku na tunazalisha mbolea. Na mbolea ikishakuwa tayari tunauza, tani moja ni shilingi 350,000. Kwa hiyo ni kama shilingi 20,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50.
Watenganishe taka. Kitu cha kwanza, ukishatenganisha taka ni faida. Kwa sababu ukishatenganisha sasa, leo hii hata wewe ni shuhuda mtaani kule, ukiona wale vijana wanaokota haya makopo plastiki, ukitupa tu kopo wameshaokota mara moja. Kwa hiyo ukishatenganisha taka ni faida. Sio katika pia masoko, hata katika level ya familia. Anzisha katika level ya familia, eka mfuko wako mmoja, tenganisha taka. Mwisho wa siku unaweza kujikuta ndani ya mwaka umepata taka za kutosha, unaenda kuuza, ikawa ni faida. Kwa hiyo ukishatenganisha taka tu, process ya kwanza kutenganisha taka, tayari umeshapata hela. Haijalishi kwa sababu takataka zinagombaniwa. Sasa hivi kuna viwanda vya Waturuki viko vya kutosha. Sio plastic tu, hata hii mifuko inayotenganishwa inahitajika. Ukienda kule Buza kuna mifuko hii ya lailoni inanunuliwa. Kwa hiyo ukishatenganisha taka, kila kitu kina faida sasa hivi. Taka ni ajira, taka ni mali, taka ni faida. Kwa hiyo ukishatenganisha cha kwanza tu, watu wapo, jichanganye na watu, utaambiwa hizi zinaenda wapi, hizi zinaenda wapi, na unapata hela.
Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC limekasimiwa mamlaka ya usimamizi wa mazingira hapa nchini. Je, wanafanya jitihada gani kusimamia sekta hiyo?
Kama mnavyojua, taka zinapokuwa hazidhibitiwi zinaleta uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira 2004 inayapa mamlaka serikali za mitaa kuweza kudhibiti taka ngumu. Na sisi kama Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira tunasimamia kipengele hicho ili kuweza kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kiwanda hiki cha Mabwepande kinasaidia sana kwa sababu kwenye mjumuisho wa taka asilimia zaidi ya 60 ya taka zinazozalishwa hapa Tanzania ni taka ozo na ambazo zinahitaji kuchakatwa ili kuweza kuleta manufaa mbalimbali ikiwemo kuzalisha nishati ama kutengeneza mbolea. Kiwanda hiki ambacho kina uwezo mkubwa wa kuchakata taka zinazooza kinafanya hivyo na hivyo kupunguza kiwango cha taka zinazopelekwa sehemu ya kutupia taka dampo. Kwa sababu hiyo kinapunguza gharama za uendeshaji katika udhibiti taka. Lakini pia ni sehemu ya uchumi rejelezi ambapo unaona kutokea kwenye taka wanazalisha mbolea inayoweza kuuzwa, inayopelekwa shambani, inayosababisha mazao kustawi vizuri na hivyo kuleta tija katika mazao ya chakula na biashara pengine. Faida kubwa kutokana na kiwanda hiki, licha ya kupunguza gesi ukaa inayotokana na utupaji katika masehemu ya dampo, ni pamoja na kutengeneza uwapo wa mbolea na uchumi rejelezi, yani kutengeneza ajira, kuweka biashara nzuri ya mbolea baina ya wakulima na wazalishaji ambao ndio kitengo hiki cha uzalishaji wa mbolea, na pia kukuza ustawi wa mazao ya kioganiki ambayo Kwa sasa nafikiri wengi tunayaona kwamba ndio mazao muhimu tunayoyapenda zaidi kulingana na hali halisi inavyokwenda. Kwa hiyo kimsingi hayo na pamoja na ajira, na la mwisho kabisa ambalo kwetu sisi sio kwa umuhimu kwa Baraza la Mazingira ni kutengeneza sehemu za usafi kwenye masoko pamoja na sehemu nyinginezo ambazo zinazalisha taka ozo. Kwa kupitia tafiti mbalimbali, Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira limeweza kushirikiana na halmashauri husika kama hii ya Kinondoni kuweza kusisitiza utenganishwaji taka na pia uchakataji wa taka zinazooza na zile ambazo ni kavu kama za plastiki na nyinginezo ili kuweza kupata bidhaa mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, tunafikiri uwekezaji ukiendelea kuendelea kama hivi, tunaweza kufikia kiwango ambacho hatuna taka nyingi zinazoenda sehemu ya dampo.
Changamoto ya uchanganyaji wa taka imekuwa ikikwamisha shughuli za usindikaji wa taka za kawaida ambazo hubadilishwa na kuwa mboji kutokana na baadhi ya watu kutokuwa na elimu kuhusu kutenganisha taka hizo.
Changamoto kubwa ni kule masokoni watu hawajawa na elimu ya kutosha kuweza kuchambua takataka. Kama nilivyosema, ili uweze kupata mbolea iliyo bora lazima taka zinazoletwa huku ziwe ni takaoza tu. Lakini kwa kuwa watu wa masokoni kula hawana elimu ya kutosha, unakuta wanachanganya na mifuko ya plastiki, wanachanganya na vitu vingine, wanatupa kazi kubwa ya kusoti, kutoa hizo taka ambazo hazitakiwi ili tuweze kuacha takaoza tu peke yake. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, lakini zaidi ya hiyo hakuna changamoto kubwa zaidi. Nitoe rai kwa wananchi wa Kinondoni na Dar es Salaam nzima kwa ujumla kwamba dunia sasa inabadilika. Tuache yale mazoea ya kuchanganya taka sehemu moja na kwenda kuzitupa kule Pugu Kinyamwezi. Badala yake taka ni rasilimali, taka ni mali. Kwa hiyo tuzitenganishe kulingana na aina ya taka. Tunaweza tukazitenga katika magrupu au makundi matatu. Kundi la kwanza ni taka oza au organic waste ambazo zinachukua asilimia 60 mpaka 65 ya taka tunazozizalisha. Lakini kundi la pili ni taka kavu kwa maana ya dry waste. Hapa utakuta maboksi, utakuta karatasi, utakuta plastic. Hizi nazo ziwe na kifaa chake. Alafu kundi la mwisho ni kundi la taka hatarishi kutoka majumbani, hazardous domestic waste. Hizi ni kama Pampers, kama rasta za kina mama zile. Vitu vya namna hiyo ni hatarishi kwa sababu kwanza haziwi recyclable, huwezi ukazitengenezea kitu kingine cha thamani. Kwa hiyo hizi zitakuwa na kifaa chake. Lakini hizi taka kavu kama ukiziweka peke yake zitakwenda kuzalisha kitu kingine cha thamani. Kama ni maboksi yataenda kuzalisha bidhaa nyingine, kama ni plastiki tunaona zina na watu wanaochakata na kuzalisha bidhaa nyingine. Lakini hizi organic za kuoza tunaweza tukazalisha mbolea kama ambavyo tunafanya hapa, lakini pia tunaweza tukazalisha na wadudu au nzi chuma kwa ajili ya kuzalisha chakula cha mifugo.
Kiwanda hiki cha kuzalisha mbolea kinazalisha aina tatu ya bidhaa zitokanazo na taka, ikiwa ni pamoja na virutubisho vya kuchanganya kwenye vyakula vya mifugo.
Tunachukua takataka tunazigeuza kuwa mbolea. Takataka pia zinachukuliwa kuwa nzi chuma ambao baadaye wanakuwa ni sawa sana chakula cha mifugo kwa sababu wana protein kubwa. Kujaribu kuacha kutumia dagaa na soya ambao ni binadamu wanakula, ili mifugo ile hawa wadudu ambao wana protein kubwa na binadamu tuendelee kula. Ni kama issue tunasema sustainability kwa Kiingereza. Na pia tuna hizi taka zile, kuna zile taka zile ambazo hazifai kugeuza kuwa mbolea na taka nyingine hazifai kugeuza kwa ajili ya chakula cha hawa wadudu ili wawe na protein ya kutosha. Tunazipeleka kwenye viwanda vya cement, tunasema ni waste to energy. Kwa hiyo ndio process ambayo tunazozifanya hapa tatu. Na umuhimu wa kutenganisha taka. Umuhimu wa kutenganisha taka, kwanza taka ni faida. Taka ni faida. Kama unavyojua sasa hivi taka zikitenganishwa na maisha tayari utapata zile takataka ambazo zina faida kama zile za plastiki. Kama unavyojua sasa hivi bei ya kuuza Kilo moja ya plastiki ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiweza kutenganisha, utaweza kuzipeleka katika sehemu ya viwanda ambao wana recycle hizo plastiki na utapata faida. Ukizileta huku zitakuja zitapata faida. Kwa nini? Zitapogeuka kuwa mbolea, zinaporudi kwenye mchanga, zinaporudi kwenye udongo, mazao, ule uzalishaji wa mazao unakuwa mkubwa. Pia ule udongo ulikuwa umeharibu, ile rutuba ilikuwa imepotea inarejeshwa pia. Pia ile kemikali ambazo zinatoka kwenye udongo kushuka chini kuharibu underground source au vyanzo vya maji vya chini vinakuwa vimepungua. Kwa hiyo ndio muhimu wa kwanza wa kutenganisha hizi taka, na pia ina faida. Kwa hiyo ina faida kwanza kwenye chakula kama unavyoona inavyoenda kwenye mashamba. Pia kuna faida ya kipato kwa sababu ni swala ambalo linaongeza ajira kwa ujumla. Process, changamoto kubwa ni watu kuchanganya taka. Na watu kuchanganya taka ni kwamba ni yale mazoea kama tunavyojua. Tunavyojua utamaduni wetu, tulikuwa tumeona ni sehemu ya kutupa taka ni holela. Kulikuwa hatujawahi kujalisha process ya kutupa taka. Lakini sasa kwa sasa hivi tumeshaanza kupeleka elimu kwa masokoni. Elimu kila baada ya wiki tunapeleka sehemu tunapopeleka pole kuwafundisha namna ya kutenganisha taka. Na pia tumeanzisha programu ya kuwaleta huku kiwandani waone. Kumbe hii taka nikiitenganisha, hizi ambazo tunasema ni organic zinakuja huku zinaenda kwenye mbolea, hizi zingine zinaenda kwenye wadudu, hizi zingine zitawekwa kwenye mchakato wa kurudi kiwandani kwa ajili ya waste to energy. Kwa hiyo watu wamefika hapa, watu wamejionea na mwitikio kweli ni mkubwa. Kutokana na zamani tulivyokuwa tunachukua takataka, mchanganyo uliokuwepo na sasa hivi umepungua.
Wapo walioajiriwa kusimamia uzalishaji wa mbolea kiwandani hapa ambao wanazungumzia mafanikio walioyapata kwa kuwepo kwenye kazi hiyo.
Manufaa nimepata, nimeweza kuwa na mifugo na kusomesha watoto shuleni na harakati nyingi tu nimepata hapa kiwandani, vitu vingi tu. Kuna maeneo huwa yametengwa kwa ajili ya kuhifadhi taka ambazo tunahitaji kwa ajili ya mbolea. Kama wakiweza kuhifadhi hivyo itakuwa ni vizuri. Nilikuwa naambia taka wanakuja zimechanganywa sana sana ni mifuko ya nylon. Kama ingewezekana pia kuchanganya ile mifuko ingekuwa ni vizuri zaidi pia. Isiwe mingi, yani ikiwa mmoja miwili ni sawa, kwa sababu kusema haipo kabisa itakuwa hawataweza. Kama wakiweza kupatikana mfuko mmoja miwili mitatu ni vizuri zaidi. Kwenye takataka kuna fursa, ni kama hivi mimi hapa tayari niko kwa ajili ya hizi takataka zimeweza kunifanyisha mimi kupata fursa ya kuwa mwajiriwa hapa. Ndio. Wananchi nilikuwa na washauri kwamba kama wanaweza kuhifadhi taka sehemu nzuri, kwa sababu gari kama manispaa zote zina gari zao ambazo zinabeba, kama wataweza kuhifadhi taka sehemu nzuri ambazo haziko na michanganyiko ya manylon mengi na gari zao kuwa zinapitia kwa wakati, ni vizuri, tungefurahi.
Wito kwa wafanyabiashara kwenye masoko mbalimbali nchini kuhusu utunzaji wa taka ukatolewa ili kuwa na uhakika wa malighafi hiyo.
Watenganishe taka. Kitu cha kwanza ukishatenganisha taka ni faida. Kwa sababu ukishatenganisha sasa leo hii hata wewe ni shuhuda mtaani kule, ukiona wale vijana wanaokota haya makopo plastic Ukitupa tu kopo umeshaokota mara moja. Kwa hiyo ukishatenganisha taka ni faida, sio katika pia masoko, hata katika level ya familia. Anzisha katika level ya familia, eka mfuko wako mmoja, tenganisha taka. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta ndani ya mwaka umepata taka za kutosha, unaenda kuuza, ikawa ni faida. Kwa hiyo ukishatenganisha taka tu, process ya kwanza kutenganisha taka, tayari umeshapata hela. Haijalishi kwa sababu takataka zinagombaniwa. Sasa hivi kuna viwanda vya Waturuki viko vya kutosha. Sio plastic tu, hata hii mifuko inayotenganishwa inahitajika. Ukienda kule Buza kuna mifuko hii ya lailoni inanunuliwa. Kwa hiyo ukishatenganisha taka, kila kitu kina faida sasa hivi. Taka ni ajira, taka ni mali, taka ni faida. Kwa hiyo ukishatenganisha cha kwanza tu, watu wapo, jichanganye na watu, utaambiwa hizi zinaenda wapi, hizi zinaenda wapi, na unapata hela.
Wito wangu kwa halmashauri zingine ni kuiga mfano wa manispaa ya Kinondoni kwa kutengeneza mitambo kama hii na mitambo mingine ambayo inaweza kufanya uchakataji wa taka ambazo ni kavu kama plastiki, makaratasi, maboksi na kadhalika. Kwa kufanya hivyo zitapunguza gharama kubwa ambayo inafanyika kwenye uendeshaji wa udhibiti taka. Na ifahamike kuwa gharama ya 70% mpaka 80% kwenye udhibiti taka inatokana na ukusanyaji, usafirishaji na utupaji wa taka ngumu. Kwa kuwa watu wote tumeona na kushuhudia namna gani taka zinavyoweza kuchakatwa na kuwa mali, wito wangu kwa wananchi waweze kuzingatia haya na kutenga taka. Unapotenga taka, kwa mfano, ukaweka zilizooza, zile kavu kama maplastiki na maboksi na karatasi, pamoja na zile hatarishi, unaweza hata ukafuatwa na wanunuzi ambao wanataka taka tu zilizokuwa kavu. Kama tunavyofahamu sasa hivi, ukitupa chupa ya plastiki haichukui muda, imeshachukuliwa. Ndivyo ilivyo pia katika maboksi na mengineyo. Kwa hiyo utenganishaji wa taka utawezesha watu sio tu kupunguza collection frequency ya kuja kuchukua taka zenyewe, lakini pia kupunguza gharama na kuongeza mauzo ya taka ambazo zinarejelezeka. Kwa msingi huo basi tunaweza kuwa tukapata dunia ambayo ni safi zaidi ya hivi ilivyo.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais.